Bwana Yusufu, habari za likizo kwanza?
Habari ni nzuri, sijui kwa upande wako.
Bwana, sasa tuko poa, naona umerejea mjini tena.
Yes, likizo ilikuwa nzuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunarudi kwenye majukumu ya kawaida kwa sababu unavopata muda wa kujaribu kufanya tathmini ya kile ambacho ulikuwa unakifanya kwenye mwaka uliopita na namna ambavyo unaweza ukawa unauanza mwaka mpya, na kuwa ni jambo zuri kwa sababu kuna kitu unakwenda kukiongeza kwenye kile ulichokuwa unakifanya, kwa maana ya mapungufu ambayo uliyaona, wapi ambapo unapaswa kuongeza zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi likizo ilikuwa ni nzuri zaidi na nimejua wapi ambapo nilifanikiwa, wapi ambapo nilifeli, kitu gani niongeze, kipi nipunguze.
Yes, bana, mjini kumekuwa kwa moto sana wakati umeondoka kuelekea Morogoro kwa ajili ya kupumzisha akili na mwili. Sasa hivi tupo kwenye zile rubaa za kimataifa, wenyewe wanasema kwamba michuano ya kimataifa, wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo ikiwemo wekundu wa Msimbazi Simba wapo nje ya nchi, wako pale nchini Angola kwa ajili ya kupepetana na Bravos de Maquis. Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam, lakini kwenye mchezo huu wa marejeano ambao unatarajia kupigwa siku ya Jumapili, binafsi maoni yako ama matarajio yako kutoka kwenye mchezo huu ni yapi?
Matarajio kila mmoja ni kuona Simba anapata matokeo ambayo anaweza kaa anamfanya awe na nafasi kubwa ya kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu anachokitafuta hivi sasa ni alama moja ama alama tatu, akizipata itakuwa ni faida zaidi, lakini kwanza alama moja anazipataje? Kipi afanye, kipi apunguze, ni jambo ambalo linahitaji zaidi maandalizi, na nafikiri maandalizi tayari imeanza chini ya Fadlu Davids, kwa sababu ndio kocha mkuu wa Simba na anajua kitu gani ambacho timu inakihitaji. Kwangu mimi ukiniuliza kwenye mchezo uliopita Simba dhidi ya FC Bravos Maquins, kipi ambacho Simba alifanikiwa, wapi ambapo alifeli? Kitu kizuri kwa hivi sasa Fadlu Davids ni namna ambavyo amejaribu kuiset timu yake kuwa miongoni mwa timu ambayo ina ushindani wa kutosha, kwa sababu ukitazama namna ambavyo anacheza kwenye kila mechi una haki ama unapata ule uwanda mpana wa kuzungumza kwamba Simba anaweza kupata chochote, kwa sababu ukija kwenye mechi zake ambazo amecheza zote ni mechi pekee ambayo amepoteza ni mechi moja dhidi ya Constantine akiwa ugenini, lakini mechi nyingi ambazo amecheza uwanja nyumbani ameshinda. Lakini kitu kizuri zaidi ni baada ya kushinda mechi yake dhidi ya CS Sfaxien akiwa ugenini. Kwa hiyo kwanza inaanzia hapo namna gani ambavyo anaweza akawa anaiendea mechi. Siku hizi ukija kuitazama Simba na FC Bravos kwenye renki za CAF utagundua kwamba Simba ni bora zaidi ya FC Bravos na Queens, lakini sayansi ya football ama mpira wa hivi sasa hatuamini zaidi kwenye kipi ambacho umewahi kukifanya ama renki zako zinasemaje kwenye CAF Champions League ama kwenye michuano maana kombe la shirikisho, kwenye mashindano yote.
Mashindano mengineyo, kombe la shirikisho.
Ingekuwa tunaangalia renki kwa maana kipi ambacho umekifanya kwenye mashindano husika. TP Englebert Mazembe dhidi ya Young Africans, TP Mazembe ni bora ukija kwenye renki, lakini amefungwa ni kwa sababu kilichoamua ni ile quality ya mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo alikuwa na wakati mzuri kwenye kutafsiri makosa ya mpinzani ndani ya uwanja. Hiko ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinakupa faida ya wewe kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Namna ambavyo unaweza ukawa unaziendea mechi zako, unachezaje kimkakati, mechi ambayo uko ugenini, mechi ambayo uko nyumbani. Kwa Simba nafikiri hadi hivi sasa ni kama anakupa hiyo imani, kwa sababu kama ambavyo nimesema mechi zake za nyumbani amekupa hiyo imani ya alama 6 amechukua dhidi ya FC Bravos, dhidi ya CS Sfaxien, lakini akaenda ugenini pia akachukua alama. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri nyakati ambazo hivi sasa Fadlu anazo ni namna ambavyo anaweza akawa na mwendelezo wa hiki ambacho amekianzisha, sio? Ukija kwenye renki kama ambavyo nimesema Simba ni bora zaidi, lakini kama hataenda kimkakati na kuwaheshimu wapinzani wake, inawezekana akajikuta anavuna kitu tofauti na matarajio yake, kwa sababu hivi sasa tunaamini zaidi kwenye maandalizi na namna ambavyo unaweza ukawa kwanza kumhukumu mpinzani yale makosa ambayo atakuwa anayafanya. Nafikiri kwa aina ya wachezaji ambao Simba nao anakupa hiyo imani ya kuwa na hukumu wa makosa ya timu pinzani, kwa sababu tunaona mara kadhaa Simba akiwa ugenini hata kwenye NBC Premier League anaweza akaa na kufunga bao moja, lakini ikawa ni ngumu yeye kuweza kurejesha Na kuhakikisha unapata walau alama moja ama alama tatu, kwa maana ukarejesha ama kuongeza bao. Mechi kadhaa akiwa uwanja kwamba nao wachezaji ambao wanaweza wakafunga duka vizuri na asiweze kupata madhara kutoka kwa mpinzani. Nafikiri ndio nyakati ambazo hivi sasa Simba anajivunia, na ndio maana ukija kwenye kipi ambacho amekifanya msimu uliopita utagundua kwamba kwa msimu huu ameimarika zaidi, kwa sababu msimu uliopita hadi hivi sasa alikuwa kwenye nafasi ya tatu, lakini unaizungumza hivi sasa yuko kwenye nafasi ya kwanza akiwa anaongoza ligi. Lakini mbali na kuongoza ligi, ukija kwenye kundi lao ana alama 9, alama ambazo hazina mushkeli wowote, kwa maana namna ambavyo alikuwa anafanya maandalizi, namna ambavyo alikuwa anawakabili wapinzani wake, alikuwa anafanya kitu chake kwa usahihi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini na imani na Fadlu Davids kwa sababu miongoni mwa makocha ambao kwangu mimi nafikiri wamekuja kulibadilisha taswira nzima ya Simba ni Fadlu Davids. Unajua wamepita makocha wengi kwa hivi karibuni na kila mmoja alikuwa anawazungumza kwa ukubwa wa aina yake. Wanamtaja mchezaji kwa maana kocha kama Benchikha, mmoja kati ya makocha ambao ni wakubwa sana Afrika, na alichukua hata tuzo ya miongoni mwa makocha ambao walikuwa na nyakati nzuri, lakini hakuwa na nyakati nzuri ambazo zingewafanya Simba waweze kujivunia kwenye mashindano husika, kwa maana kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa.
Klabu bingwa.
Lakini japokuwa alifika kwenye ile hatua ya robo finali, lakini bado namna ambavyo timu ilikuwa inacheza haikuwa inakupa hiyo imani ya moja kwa moja. Lakini this time unamtaja Fadlu Davids miongoni mwa makocha ambao historia yake ya kula alikotoka si kubwa sana, kwa maana ya CV haikupi nafasi kubwa sana ya kuwa unampa sifa nyingi, lakini kile ambacho anakifanya nafikiri ndio kinamfanya watu wamzungumze kwa huo ukubwa, kutokana na misimu mitatu Simba anakosa ubingwa wa NBC Premier League, lakini anakuja hivi sasa, of course hajafanikiwa kuwapa taji hadi hivi sasa, lakini unaona ni kama kuna njia fulani ambayo Simba wanajaribu kuipita ambayo ni kwa kipindi kirefu ameipita hiyo njia, kwa maana kuongoza ligi haikuwa rahisi sana Simba kwa misimu mitatu hiyo mfululizo kukosa taji, lakini tunamtaja this time amekuja kubadilisha taswira nzima ya Simba akiwa na wachezaji ambao hawana CV kubwa barani Afrika, lakini wengi wao wanacheza kwenye ligi yetu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo ambalo amefanikiwa ni kutengeneza nidhamu ya wachezaji kwenye kutekeleza majukumu yake ndani ya uwanja, kwa sababu unamtaja ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya rotation za mara kwa mara, lakini bado zimekuwa na faida kwa upande wake, kwa sababu tukimkosa Mohamed Hussein utakutana na Valentino Nouma, ukimkosa Deborah Fernandez Mavambo utakutana na partnership ya Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Lakini mbele unakuta nyakati mwingine anaanza na Chasambi lakini Mpanzu anatokea benchi na hivi sasa imekuwa ni Mpanzu na Kibu Dennis. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya makocha ambao wamefanikiwa kuziteka hisia za mashabiki wa Simba kutokana na matokeo ambayo anayapata. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini ninaamini zaidi kwenye maandalizi ya Simba. Kama watakuwa na nidhamu nzuri, watakuwa wamefanya mwelekeo vizuri, inawezekana wakapata kile ambacho wanakihitaji, japokuwa si rahisi kwa sababu faida ambayo FC Bravos Queens wanaipata wako uwanja wa nyumbani. So kwa taswira ambayo tumeijenga kwa mpira wetu wa Afrika, tunaamini timu ambayo inakuwa ni mwenyeji ana advantage kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya. Imekuwa hivyo nyakati zote, ile kupata matokeo ukiwa ugenini huwa inakuja ziada kutokana na ubora wa mpinzani ambao umekutana naye. Lakini ukija kwenye taswira ambayo tumeijenga ni kwamba timu mwenyeji ana advantage kubwa ya kupata matokeo.
Yes, na kwa namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na rekodi nzuri msimu huu, si katika michuano ya kimataifa, lakini hata kunako ligi kuu Tanzania bara hawajapoteza mchezo wote wakiwa nyumbani kunako ligi kuu, lakini kwenye mchezo uliopita pia wakiwa ugenini walifanikiwa kuibuka na ushindi. Hii inaweza kuwa ni motisha kwa upande wao kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Yes, nafikiri kwanza timu yoyote huwa inahitaji kupata matokeo. Yaani kama unashinda mechi zako, kuna ile motivation ambayo wachezaji wanakuwa wameibeba kwamba kwa huu mwendelezo ambao tumekuwa nao tupasi kudondosha alama. Kuna timu nyingi ambazo zinapitia scenario ya kuto kupata matokeo chanya. Kuna nyakati huwa zinahitaji zishinde walau mechi mbili mfululizo, then taswira ya kile ambacho kilikuwepo nyuma wanakisahau na kukiweka akilini kwamba hivi sasa kumbe inawezekana kupata matokeo mazuri.
Ukija kwa upande wa Simba, nafikiri kwenye eneo ambalo wachezaji wamefanikiwa ni kutengeneza daraja la kiushindani ambalo linawanufaisha Simba kama Simba, lakini ukija kwenye mipango ya kocha pia inampa hayo manufaa. Kwenye kila mechi unaona rotation zinafanyika. Kuna wakati mechi anaanza Steven Desse Mukwala, kuna nyakati ataanza Leonel Ateba. Hao wote ni wachezaji ambao wanakupa ile end product nzuri, kwa maana wana uhakika kwenye kila mechi wanaweza wakawa wanakupa 80% ya wao kupata bao, na hiyo inakuja ni baada ya kila mchezaji kuwa anafanya majukumu yake. Mchezaji mkiwa mnafanya majukumu yako ndani ya uwanja, unamrahisishia hata mchezaji mwenzio kuweza kuyafanya majukumu yake kwa urahisi zaidi, kwa sababu unakuta kuna kitu ambacho au anacho ili kiweze kuwa bora, atakuwa anahitaji zaidi uwezo ama ubora, uwepo wa wachezaji wenzake.
Uwepo wa mpira.
Kuna nyakati anarahisishiwa majukumu na kina Fabrice Luamba Ngoma kutokana na zile pasi ambazo Fabrice Ngoma amekuwa na huo uwezo wa kuweza kuzipiga za kuvuka kwenye mistari, kupiga mipira kwenye half space, then unakutana na wachezaji kama kina Kibu Dennis wanashambulia hizo nafasi. Lakini ili timu nzima iweze kuwa kwenye huo ubora, utahitaji kila mchezaji aweze kuwa kwenye utimamu wa hali ya juu, kwa maana namna ambavyo anaweza akawa anatekeleza majukumu yake ndani ya uwanja. Mechi dhidi ya CS Sfaxien wakiwa ugenini, kuna movement ambazo ulikuwa unaziona namna ambavyo Simba wanazifanya wakiwa wanaitazama lango la timu pinzani. Pale ambapo wanajenga mashambulizi yao zaidi, walikuwa wanabaki nyuma, wanabaki na watu watatu karibia watatu. Wakati ambao wanakwenda kushambulia na mabeki wa pembeni, nakuta Simba ikiwa inashambulia na wachezaji karibia sita, watano na kuendelea, kwa sababu wakiwa wanashambulia wana Shomari Kapombe atasogea eneo la juu, Mohamed Hussein anasogea eneo la juu, and then Fabrice Ngoma naye anaongezeka eneo la juu kumpa msaada Jean Charles Ahoua. Then Yusuf Kagoma anabaki na wale mabeki wawili wakati kuweza kuilinda ile back four, kwa maana kuilinda hiyo mianya ambayo timu pinzani inaweza ikawa inapitia. Lakini hapo inakuja ni baada ya kuwa mpinzani ambaye unakutana naye pia anaweza akawa anakupa hiyo faida ama uthubutu wa wewe kufanya hivyo, kwa sababu ana uhatari mkubwa kwenye eneo la kiungo, ana uhatari mkubwa kwenye aina ya wachezaji wake ambao wanaweza akawa na kuuliza maswali kwa asilimia kubwa. CS Sfaxien nafikiri kwenye eneo ambalo ulikuwa unamtazama ni namna ambavyo akiwa na mpira kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. And then Simba alikuwa ana enjoy kukutana na huyo mpinzani kwa sababu hakuwa anapiga ile mipira ambayo ingekuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba kuweza kuizuia, na ndio maana unamkuta Yusuf Kagoma akiwa na nyakati nzuri, anafanya tackling vizuri, and then anatoa ile mipira kama faida kwa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ndo anakuwa na majukumu ya kuamua wapi ambapo pasi unapaswa kuielekeza ili niweze kumpa faida Jean Charles Ahoua pamoja na Leonel Ateba. Na ndio maana ukitazama hata aina ya goli ambayo alifunga, nafikiri ni uwezo tu wa Ateba ambao aliweza kuweza kuimudu ile pasi kabla mpira hujadunda, akaweza kunyakua, anamtengea Jean Charles Ahoua, anaweka mpira wavuni. Nafikiri kwenye eneo ambalo Simba hivi sasa amefanikiwa ni kwenye eneo la kiungo, na kwenye sayansi ya football, kwa maana mpira wa kisayansi tunaamini zaidi kama ukiwa bora kwenye eneo la kiungo, una advantage kubwa wewe kuweza kupata matokeo ama kumpa nyakati ngumu sana mpinzani wako, kwa sababu ndio eneo pekee ambalo linaweza likawa linakupa advantage ya wewe kushambulia, lakini pia kukupa faida wewe kujilinda, kwa maana how to attack, how to defend ni kwenye lile eneo la kiungo, namna gani ambavyo unashambulia, namna gani ambavyo unazuia. Eneo ambalo Simba unawapongeza ni kwenye ile eneo kwa msimu huu, aina ya wachezaji ambao wamewaleta kwenye ile eneo, nafikiri wana uthubutu wa kuwa wanafanya kitu kizuri ambacho Fadlu Davids anajivunia na Simba pamoja na Simba pia wanajivunia.